Anaenda mjini kufanya kazi kwa sababu yako.
Anakulalamikia wewe ili iweje? Eh? Na mlianzia wapi mpaka mkafikia hatua ya kuniongelea mimi? Na ndio maana nakwambia yule ni hawala yako.
Hawala yangu mimi? Mazubeda, unanitukana?
Cha ajabu hapo kitu gani? Na mnakoendea nitawaachia nyumba nyinyi wawili. Na ngoja huyo Zubeda aje uone nitakachomfanya.
Utamfanyaje Mazubeda? Wewe Mazubeda? Hii ni changamoto. Mimi huyu mtoto nitampeleka wapi? Mimi ndio babake mdogo. Yaani ifikie kweli mtoto akafanye kazi mjini, mimi nipo? Haiwezekani. Nitaendelea kuongea naye tu, tutaelewana.
Mimi nakunyanyasa, si ndio eh? Hivyo basi naomba uchukue kila kilicho chako na uondoke hapa kwangu.
Mama mdogo. Kwani mimi
Unataka kuchanganyika mimi na babako? Mbwa mkubwa wewe.
Mama mdogo, nitaenda wapi? Mami, naomba unisamehe mama mdogo. Mama. Mungu nichukue na mimi. Nipate mamangu. Nimechoka.
Mazubeda! Mazubeda! Wewe Mazubeda! Ina maana nakuita muda wote wewe, ina maana unisikii? Ni kwa nini umemfukuza Zubeda hapa nyumbani? Nimemkuta njiani na analia. Unatarajia kaishi wapi?
Wewe kinachukuma kitu gani? Ni mwanao kumzaa yule au kwa kuwa hawala yako?
Hawala yangu mimi? Ulichokifanya kiukweli sio kizuri. Unamfukuza hapa nyumbani, unatarajia kaishi wapi?
Naomba uniachie kelele zako. Kama unaona vipi, naomba ukamfuate, mkaishi wote huko huko. Mbwa wewe.
Mimi mbwa? Sawa, mimi si mbwa. Haina shida.
Sisemi rafiki yangu. Usiku wa jana kuamkia leo kuna ndoto nimeziota. Nimeota wachawi wamekuja na moto hivi. Sikosei kama watatu hivi au wanne. Na wewe ukiwepo tena kipaumbele.
Ishia hapo hapo.
Zubeda.
Chochote utakachokiona katika mji huu Na ukidiriki kumwambia mtu yoyote kitakachokutokea.
iwe siri yako.
Rafiki yangu Zubeda, ndoto ulioniambia jana inafanana na ukweli. Unajua katika hichi kijiji kuna wachawi wengi sana ambao wanaweza kukufanya wewe ukawa mimi, mimi nikawa wewe. Je, wewe ulitumia kitu gani mpaka kuweza kuwaona wale wachawi ili na mimi nipate kutumia niweze kuwaona?
Sisemi rafiki yangu. Mimi kipindi niko mdogo, bibi yangu alinivisha hii kitu. Hii hapa inaniwezesha mimi kupambana na wachawi na kuwaona pia wachawi. Sisemi rafiki yangu. Naomba iwe siri yako. Usimwambie mtu mwingine yoyote.
Aha, kumbe hicho ndio kinachokufanya unapata kuona wachawi. Safi sana.